Na mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto hakomi kwa mtu yoyote yule isipokuwa swala la ukusanyaji ushuru katika taifa hili la Kenya, hasa akizingatia kuboresha taifa hili la Kenya, pia kuondoa taifa hili la Kenya kutoka kwa minyororo ya madeni ambayo taifa hili la Kenya linadaiwa kwa ujumla. Naam, ikumbukwe mapema mwaka huu Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuomba Wakenya waweze kujitokeza kwa idadi kubwa, pia waweze kushirikiana kulipa ushuru katika taifa hili la Kenya ili waweze kusaidia serikali ya Kenya Kwanza iweze kutoa huduma zake kwa serikali na wafuasi nchini Kenya kwa ujumla. Ila Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kutoa kauli hii kuhusu baadhi ya viongozi wakuu anaoamini ya kwamba wameweza kwenda kinyume na matarajio yake kama alivyokuwa akitarajia hapo awali. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuweka wazi ya kwamba kulingana na utawala wake wa serikali ya Kenya Kwanza, huenda kalazimika kuondoa baadhi ya kodi ambazo zilizokuwa zikitozwa hapo awali. Hii ni kutokana na bajeti ambayo ataweza kuipunguza endapo itaweza kuwa hivyo kulingana na mipango yake anayoipanga hivi sasa kuendelea kuongoza taifa hili la Kenya. Na maelekezo haya yameweza kutokana na maneno ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kuyapata kuhusu nchi hii ya Kenya kuchelewa kulipa watumishi wa umma kutokana na deni la nje ambalo taifa hili la Kenya linadaiwa kwa ujumla. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kauli ya Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na jinsi ambavyo ushuru jinsi gani ambavyo unavyokusanywa katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.